Abbas Sabri yupo tayari kabisa kuweza kuzungumza na Morning Score. Abbas, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, salama kabisa. Habari za Dodoma?
Dodoma tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Nimeona taarifa kwenye magrupu mbalimbali kuelekea mkutano mkuu wa Wagosi wa Kaya, nikasema si vibaya ukiwa kama afisa habari ukatujuza kinaga ubaga kuelekea mkutano huo mkuu. Pengine ni lini, hali ikoje, maandalizi yamefikia wapi?
Actually ni kweli tutakuwa na mkutano ambao utakuwa ni wa uchaguzi mkuu wa klabu yetu ya Coastal Union, ambao kwa mujibu wa katiba yetu kila mara baada ya miaka 4, basi kwa mujibu wa katiba hiyo tunapaswa kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wapya ambao ni pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na kamati ya utendaji ambayo ina wajumbe takriban 7, ambao hawa sasa ndio wanakuwa mhimili mkuu wa uongozi wa klabu yetu kwa miaka 4.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe, tumepanga kufanya uchaguzi huo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 12, na hivi tunapozungumza taratibu zimeshaanza, kamati ya uchaguzi imeshachaguliwa, na leo hii panapo majaliwa inshallah, kwa mujibu katika peji zetu rasmi tutaanza kutoa utaratibu za namna gani fomu zitaanza kutolewa kwa gharama gani, baada ya fomu taratibu gani nyingine zitafuata, kwa maana siku zile za pingamizi kwa wale ambao watakuwa watahitaji kutoa mapingamizi, kwa wale ambao watakuwa wameomba ridhaa hiyo ya kuchaguliwa, lakini pia na taratibu za kuchujwa wagombea, lakini mpaka na hatimaye siku yenyewe tarehe 16 ambayo itakuwa ndio siku ya kupiga ya wajumbe wa mkutano mkuu kuweza kupiga kura.
Okay. Tunapozungumza mkutano mkuu wa club ni tukio kubwa kwa Wagosi wa Kaya. Pengine mkiwa kama wahusika ambao mnakwenda kwenye mkutano mkuu, tutarajie kuona utofauti upi kuanzia kwenye maandalizi?
Kwanza ni mara nyingi sana mikutano yetu mikuu sisi inakuwa ni mikutano ambayo inatuacha tukiwa salama zaidi, kwa maana taratibu zote zinakuwa wazi. Kwa hiyo kama ambavyo na pia taratibu za kiuchaguzi leo hii zinaanza kuwekwa wazi, hiyo ni moja kitu cha kipekee na cha utofauti. Lakini pamoja na kuwekwa wazi, mchakato wenyewe kuwa unakuwa na mtiririko unaoeleweka. Kwa hiyo mpaka tunaelekea kwenye mkutano mkuu, kama kuna mahitaji ya dokumenti ama taarifa ama nyaraka muhimu ambazo wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu wanapaswa kuwa nazo, basi wanakuwa nazo mapema kabla, ili kuepusha zile sintofahamu katika siku za mkutano mkuu ile. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tumesha yaanza kuyafanya hayo, na tuyatarajie yakiwa kwa uwazi mkubwa, lakini yakiwa pia kwa nafasi ambayo inampa kila mjumbe wa mkutano mkuu fursa na nafasi ya kupitia nyaraka hizo pamoja na taratibu zetu zote, ili kuepusha sintofahamu. Maanake tunajua vilabu vya wanachama hivi kunapokuwa na chaguzi kama hizi ama mikutano mikuu, basi ndio nyakati za kunyukana. Sasa sisi tunajaribu kuliepuka hilo kwa 100%.
Basi tukiachana na kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Wagosi wa Kaya, kwa kuwa siku bado tutazidi kuzungumza zaidi. Tupo kwenye mapumziko ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wagosi wa Kaya, kipi ambacho kinaendelea kwenu? Lakini mlichagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kutumia kama uwanja wenu wa nyumbani kwenye michezo mitatu ambayo mmecheza dhidi ya Dodoma, Namungo na Wananchi Young Africans. Ni mchezo mmoja tu ndio ambao mmepoteza. Ile maana ya kuchagua uwanja huo tayari mmeanza kuiona kupitia hii michezo mitatu?
Ya, tumeiona na asilimia kubwa ya wanachama wapenzi na wanamangush wanaona ni kama vile tumechelewa kuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kwa sababu sisi kikanuni, ukiondoa uwanja wa CCM Mkwakwani, uwanja wetu wa pili kiuchaguzi ni uwanja wa sisi ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Sasa katikati tu hapa ni thubutu tu kusema ni kama tulichanganya kuelekea Dar es Salaam, lakini sasa tunaona kabisa ile pendekezo la kurudisha ndani ya kanda yetu ya kaskazini kwa maana ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid limeanza kulipa na limelipa kwa asilimia kubwa tu, kwa sababu mechi takriban 3 ambazo tumecheza pale tumeona matokeo yake na performance ya timu, na yote hayo ni kwa sababu ya makaribisho, matayarisho yalivyofanyika ndani ya Arusha yalikuwa ya kirafiki zaidi, kwa maana ni kama vile tuko nyumbani. Kwanzia wachezaji wanalala wapi, wanakula nini, lakini pia ushirikiano wa viwanja. Kwa hiyo tunaona yamelipa kwa 100% kubwa sana.
Juma Mwambusi kipindi hiki cha mapumziko ametoa likizo ya muda kwa wachezaji ama anaendelea na mazoezi na michezo mbalimbali ya kirafiki?
Baada ya mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate kule Zanzibar, tulitoa mapumziko ya takriban siku 4-5 hivi, lakini Jumatatu rasmi tumeanza mazoezi.
Na Mwalimu Juma Mwambusi tunajua kwamba alikuta timu katikati yakiwa tena katika mechi, kwa hiyo hakupata nafasi na muda mzuri wa kuweza kutengeneza falsafa zake ndani ya timu. Sasa huu wakati wa likizo kupisha mechi za kimataifa ndio wakati ambao Mwalimu Juma Mwambusi anautumia kwa ajili ya kutengeneza falsafa zake ndani ya klabu yetu, kwa maana ya kwa wachezaji wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaamini kitatusaidia sana. Baada ya mapumziko haya tutakuwa ni Coastal Union tofauti na ile ambayo watu wengi wameshuhudia, kwa sababu mapungufu ndio ambayo Mwalimu Mwambusi anafanyia kazi. Moja katika eneo labda nikuibie siri ambalo ameliona halikuwa eneo zuri sana, ni tunatengeneza nafasi nyingi lakini hatupati nafasi ya kuzitumia kama zilivyo. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo hasa katika eneo la striking force ndio ambalo analifanyia kazi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tuitegemee Coastal ambayo itakuwa na magoli mengi baada ya mapumziko haya.
Mchezo ulioko mbeleni ni dhidi ya Ken Gold ambao na wao wanajitafuta kwenye msimu huu wa ligi. Morali ikoje kwa wachezaji lakini benchi la ufundi kwa ujumla?
Kusema kweli, Mwalimu Mwambusi ameongeza kitu kikubwa sana ndani ya kikosi chetu. Ukiondoa yeye tu kuwa head coach, lakini amekuwa kama mzazi kwa vijana, amekuwa kaa nao vizuri na ameongezea morali kubwa sana, na anachotaka kukiona yeye ni kila mmoja atumie mguu wake kujielezea yeye ni nani katika mechi zinazofuata. Kwa mfano katika mechi ya Ken Gold amesema wenzetu wanajitafuta, sisi tumeshajipata. Kwa hiyo tukaonyesha Watanzania kama kweli sisi tumeshajipata na kama kweli sisi tuna malengo ya kumaliza nafasi ya 4, basi tukaonyesha katika mchezo ambayo inafuata. Na kiukweli tu ameweka mwiko kwamba hataki kuona mechi hii si ugenini, mechi hii si nyumbani, hapana. Anataka kuona mechi ushindi nyumbani, mechi ushindi ugenini, na sio ushindi tu just ushindi kama ule ambao tumeupata katika mechi katika mechi dhidi ya Dodoma, katika mechi dhidi ya
Namungo.
katika mechi dhidi ya Dodoma na baadaye dhidi ya Kagera. Anataka kuona magoli mengi lakini pia na mpira mwingi. Ndicho ambacho anataka kukiona, sio ku create nafasi chache mnatoka na ushindi wa bao 1-0, wakati huo mmekosa penalty, mmekosa chances nyingi. Hapana, anataka kuona magoli yakiwa mengi, chances zinacreatiwa nyingi, lakini na mpira pia unapigwa mwingi. Ndio ambacho nataka kukiona Mwalimu Juma Mwambusi.
Vipi kuhusiana na Ley Matampi, na yeye tayari ameanza mazoezi na wenzake?
Yes, Lengu Matampi baada ya kurudi safari yake kutoka nchini Ufaransa ambayo alikwenda kutazama familia, aliomba ruhusa hiyo na tulibariki hilo, lakini hivi tunavyozungumza tayari yuko na wenzake kikosini, anaendelea na majukumu yake na hopeful kama mwalimu itampendeza basi tutamuona katika mechi zijazo.
Basi mimi nikushukuru na niwatakie heri wana Mangush.
Asante sana, nisalimieni Dodoma huko.
Zimefika. Zimefika. Zimefika.